Na mhifadhi mkuu wa misitu Julius Kamau ametoa onyo kali kwa maafisa wa misitu na wadau wa sekta hiyo dhidi ya kujiingiza kwenye shughuli haramu.
Akiongea alipozuru msitu wa Mau katika kaunti ya Kericho, Kamau alisema shirika hilo linaziba mianya inayotumiwa na wapasuaji mbao haramu kukwepa mitego ya polisi.
Msitu wa Mau. Mandhari ya kuvutia ya msitu huu ambao ni chemichemi kubwa ya maji na ambao umepata sura mpya. Hali hii inafuatia juhudi madhubuti za serikali kuwafurusha maskwota haramu ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakiharibu rasilimali hii muhimu ya kitaifa.
And we have been able to, in the last 2 years, to reclaim about 55,000 hectares which were previously illegally occupied. And we are happy that these areas now already are regenerating through natural regeneration. And where there are no seed banks, we are going in to be able to support regeneration by enrichment planting.
Na kumbe kikulacho kingoni mwako, kwani wakati serikali ilipokuwa ikiwafurusha maskwota, adui wa ndani kwa ndani amekuwa akihujumu juhudi hizo.
There are few elements within among ourselves who have decided to collude with the perpetrators of irregularities of this plantation material, especially plantation materials. We already have done quite serious investigations, and this far we have advanced. And within a very few days, head will start rolling.
Julius Kamau anasema juhudi za uhifadhi zinahitaji ushirikiano, msimamo thabiti bila kuegemea upande wowote na bila kujali maslahi ya kibinafsi.
Industry prayer, we also understand there are some people who are owning forest industries, sawmills, others are running firewood businesses, others are pole businesses, others are even charcoal merchants or charcoal vendors. And they have decided to enter into this unholy matrimony with our officers to actually do what is not necessary for this country at this time, to destroy our heritage and which is our forest resources. Then even them, there is a way we must deal with them. We'll profile them, we'll name them, we'll shame them, and also we may ban them totally not to engage with us, even as we go ahead to open up these plantation areas for business with Kenya Forest Service.
Takwimu zinaashiria kwamba maeneo ya Sorget, Kuresoi, Tendeno na Makutano ndiyo yaliyoathiriwa zaidi na upasuaji mbao haramu.
And therefore, I want to urge that we all work together to unearthing all the vices that may be ailing us, malignant within our lives, and our own ways of doing business, and say no to them, because there's no space for that to happen in the current times of the Kenya Forest Service leadership.
Shirika la uhifadhi misitu linawategemea Wakenya kupata kiasi kinachohitajika cha utando wa misitu. Kamau anasema habari zinazotolewa na umma kuhusu vitendo haramu ndani ya misitu itasaidia kukomesha uharibifu. Kwa wale wachache wanaonuia kujifaidisha kwa njia zisizostahiki kupitia kwenye misitu, onyo kali imetolewa dhidi yao kwamba chuma chao kimotoni. Yusuf Far nikiripotia Darubini kutoka Sorget, kaunti ya Kericho.